Kipindi cha kwanza mmeonekana mmedominate. Nafikiri kwanza mmepata shida kipindi cha kwanza kutokana labda na warm up ilichangia kutokufanya vizuri mkafungwa goli la mapema.
Nafikiria yani ndio tumekuja tumechelewa, hajapata muda wa warm up, lakini hatuwezi peana hiyo kama excuse. Si wenyewe tunajua Simba timu kubwa, si wenyewe wachezaji tunajijua. Tumekuja hapa tukaweza kuadjust, tunajua Azam timu nzuri. So si wenyewe tumekuja tukijua kwa kweli tukikuja na kuanza kukimbia kwao tutakuja kuchoka dakika nini kipindi cha kwanza, ndio maana tukatulia kwenye hafu yetu na nadhani philosophy yetu leo imeweza kufanya kazi.
Kipindi cha pili kuna wakati mlipoteana na mkaonekana kama mnaanza kulaumiana wenyewe. Unahisi nini kilitokea?
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine makosa yanatokea. Ndio mpira, lakini dakika ya mwisho kitu ya maana ni ushindi na tumeweza kupata hizo point tatu.
Nikushukuru sana.
Ni maneno ya Francis Kachi Francis Nyambura Kahata mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Azam, ambako Simba amefanikiwa kujikita zaidi kileleni kwa kutimiza alama 68 ikiwa ni tofauti ya alama 20 na anayemfuatia anazungumzia Azam, lakini tofauti ya alama 21 na Young Africans inashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mbio za ubingwa zimeendelea kukimbiliwa vizuri zaidi ya kutoka Msimbazi Simba kadiri ambavyo mambo yameendelea kusonga mbele na siku zimeendelea kusonga, na Kahata akizungumza hapo kama ambavyo msikia kuhusiana na maandalizi pia kuelekea kunako mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya Young Africans mara baada ya kumalizana na wanalambalamba wa Azam na mchezo kuweza kukamilika kwa ushindi wa mabao 3-2. Mshambuliaji Meddie Kagere MK14 aliingia akitokea benchi na kufunga bao la ushindi wakati Simba ikipachika ama ikichapa Azam Football Club kwa mabao 3-2 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kagere alitumia dakika 10 tu baada ya kuingia kufunga bao hilo, ambako katika dakika 71 kutokana na uzembe wa mabeki wa Azam, kipa wao Razak Barola walioshindwa kuokoa cross ya Shomari Kapombe. Mabao mengine ya Simba yalifungwa na Erasto Edward Nyoni, Deogratias Kanda Deo, huku magoli ya Azam yakifungwa na Never Tigere pamoja na Idi Nado. Lakini ushindi huo unaifanya Simba kufikisha alama 68 mara baada ya kucheza michezo 26, hivyo kuwafanya kuwa katika hali nzuri zaidi kabla ya kuwavaa watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans hapo Jumapili Machi 8. Katika mchezo huo wenyeji Azam walikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 5 iliyofungwa na Tigere mara baada ya mabeki wa Simba kujichanganya kuokoa goli ama golini kwao, kilichofanya pia kuweza kuadhibiwa katika dakika hizo. Lakini mara baada ya bao hilo Simba ilirudi mchezoni na kuanza kumiliki mpira kwa pasi zao fupi fupi na kufanikiwa kusawazisha bao katika dakika ya 9, ikiwa na dakika 4 baadaye Erasto Edward Nyoni aliunganisha kwa kichwa cross ya Luis Miquissone. Mkongwe Deogratias Kanda alifunga bao la pili kwa Simba kumaliza pasi nzuri ya Clatous Chota Chama katika dakika ya 15. Simba mara baada ya kufunga bao la pili ilianza kucheza kwa mbwembwe kwa wachezaji wake kugongeana pasi fupi fupi zilizoonekana kuwachanganya Azam FC. Simba walikuwa wanatumia zaidi upande wa Shomari Kapombe kupitisha mashambulizi yao ambayo yalikuwa anacheza sambamba na Deogratias Kanda, ambako walionekana kufanikiwa zaidi. Azam walionekana kukosa utulivu hasa katika eneo la ushambuliaji ambalo alikuwa anacheza Obrey Chola Chirwa na Shabani Idi Chilunda, lakini Chirwa alionekana kukosa msaidizi. Mara baada ya kuona hilo, viungo wa Azam Salum Abubakar Showboy na Bryson Raphael walikuwa wakitumia mipira mirefu ya kuweza kupenya ngome ya Simba, lakini Chirwa licha ya nguvu zake alikuwa akidhibitiwa. Azam ilirudi kwa kasi katika kipindi cha pili na kufanikiwa kupata bao katika dakika 49 iliyofungwa na Nado Idi Seleman. Alipiga shuti lilomshinda kipa Aishi Salum Manula na kujaa wavuni. Baada ya hapo Azam na kusawazisha, timu zote zilianza kucheza kwa umakini zaidi katika eneo la kati na la uwanja, wakionekana kama wameadhurika na matokeo. Kocha wa Simba Sven alimtoa Kanda na kumwingiza Kagere, mabadiliko yaliyokuwa na faida kwa vinara hao wa ligi kuu Tanzania bara, kwani mfungaji huyo bora wa msimu uliopita alitumia nafasi moja na kuiadhibu Azam na kutimiza magoli 15. Kagere alifunga bao akiunganisha vizuri cross ya Shomari Kapombe, ambapo beki wa Azam Yakub Mohamed aliteleza huku kipa wake Abarola akiwa amechutama na kushindwa kuokoa mpira uliopigwa na Mnyarwanda huyo ambaye aliuzamisha nyavuni na kuweza kutimiza magoli yake 15 kibindoni kwa msimu huu, akiwa ni akimbilia rekodi yake ya msimu uliopita ambako alimaliza magoli 23. Kwa sasa hivi tofauti ya magoli iliyopo ilikuweza kufikia Rekodi yake ya msimu uliopita ni magoli kama 8 hivi, na michezo iliyobakia ana wastani mzuri wa kuweza kuyafikia na hata kuweza kuvunja rekodi kama ataendeleza makali yake haya. Jumapili ni Young Africans wakiwakaribisha Simba. Utakuwa ni mchezo aina gani? Mshambuliaji Meddie Kagere ameweka rekodi ya kufunga Azam katika michezo mitano mfululizo tangu ametoa nchini. Simba imepata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam katika mchezo uliopigwa Jumatano jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao matatu ya Simba ambayo yalifungwa kama nilivyokuambia Nyoni, Kanda pamoja na Kagere, huku Azam ikifungwa na Never Tigere pamoja na Idi Selemani Nado. Kagere ameitungua Azam msimu huu katika mechi mbili. Mzunguko wa kwanza Simba alishinda bao 1-0 ambao alifungwa na Kagere, lakini katika mechi ambao wamecheza na Azam ya jana ameshinda 3-2, Kagere amefunga bao moja licha ya kuingia kipindi cha pili dakika 52 akiondoka mechi mbili za msimu huu. Kagere amefunga Simba katika ameifungia Simba katika mechi za Azam katika mechi mbili za ligi msimu uliopita, na hayo yanafahamika vyema kuhusiana na yale aliyofanya. Kila amefunga tena Azam katika mechi za ngao ya jamii katika ushindani ama ushindi wa mabao 4-2 uliopata Simba. Mechi nyingine ambayo Kagere alifunga Azam ilikuwa ni katika mechi ya finali kwenye kombe la Kagame msimu uliopita, Simba wakifunga mabao 2-1 ama kwa moja ambalo alifunga pia Kagere katika mchezo huo. Simba wanafanikiwa kuendelea kujikita kileleni mwa msimu wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni mara baada pia kuweza kupata ushindi mbele ya Azam, na sasa hivi kina macho na masikio yao ni kuelekea kunako mchezo dhidi ya Young Africans, wakionyesha wenye hari kujipanga, lakini pia wakiwa wanafahamu fika kuhusiana na shughuli ambayo inaenda kufanyika. Mshambuliaji Meddie Kagere amefungia Simba bao la tatu dakika 72, ambako Azam paka mpira unamalizika ni 3-2 na hakukuwa na lingine la kuzungumzwa wakati huo. Shughuli pevu imebakia sasa siku ya Jumapili, ambako Simba kama atashinda ataendelea kujihakikishia mazingira ya kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambako unaweza ukazungumza sasa kuhusiana na maelekezo, lakini pia mchezo huo namna unavyokwenda kwa sasa hivi. Simba wenyewe wana alama takriban 60 na wana alama 68 ambazo zinawafanya kuwa kileleni kwa tofauti ya alama 20, na anayemfuatia anazungumzia Azam mara baada ya kuweza kumfunga, lakini pia ana tofauti ya alama 21 dhidi ya yake na Young Africans. Kwa hiyo unaona tofauti iliyopo ni kubwa kweli kweli. Lakini mara baada ya kumaliza kwa mchezo huo, Aishi Salum Manula kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ilikuwa mechi ngumu na ya ushindani, akaandika alhamdulillah tumepata points tatu ama tatu points, ambako ilikuwa moja kati ya mchezo mzuri. Alifanya save moja za maana ambazo kama zingelielekea lango basi huenda tungekuwa tunazungumza mengine, lakini ndio hivyo, mchezo umalizika vyema na tukashuhudia kabisa hali ilivyokuwa na mchezo ulivyokuwa, tukishuhudia pambano zuri, bonge moja ya game, unaweza ukasema hivyo kwa sababu ya aina ya mchezo uliokuwa unachezwa na timu zote mbili. Ilikuwa ni mchezo ushindani, haukupoa, ni mchezo ambao ulikuwa wa aina yake na tulishuhudia kwa kiasi kikubwa kile ambacho kiliweza kufanyika na kama mchezo ipigwa na ilikuwa katika kasi ya hali ya juu, kila mtu alikuwa anacheza, lakini man of the match mimi kwangu mimi naweza nikampa Jonas Gerard Mkude ambaye alikaba na kuonyesha kila aina ya mchezo. Kahata kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha yake akipambana na kuweka alama ama emoji ya Simba na kuandika good fighting spirit from my teammates, 3 points deserved. Akamaliza kwa shughuli hivyo na mambo yakakamilika kuonekana ni kwa namna gani mchezo ulivyokuwa mgumu na shughuli ikawa pevu kuelekea kunako pambano sasa dhidi yao na kile ambacho kilikuwepo, kwa maana kwamba ushindani, lakini matokeo aliweza kuyapata na kuweza kuibuka na alama tatu, ndo jambo kwao lililokuwa la msingi zaidi, kama ambavyo walifanikiwa kufanya. Kwa hiyo naamini pambano hili ni pambano zuri kwa, ama ilikuwa ni kipimo kizuri kwa Simba kuelekea katika pambano lao dhidi ya Young Africans ambalo linapigwa siku ya Jumapili. Na Young Africans pambano lao la mwisho walikipiga dhidi yao na walikuwa dhidi yao na Mbao, ambako kwangu mimi nadhani ilikuwa sio kipimo sahihi sana, licha ya kwamba ni mchezo uliochezwa mwishoni, na hivyo anakutana na Simba siku ya Jumapili tarehe 8 Machi 2020 iliyosubiriwa sana na watu wengi. Lakini mechi ya Azam na Simba ukitazama utaona Ilikuwa ni mchezo wa aina gani? What a match, tactical, technical, makocha wachezaji na wa Simba na Azam walituonesha kinachostahili kuitwa mechi kubwa, kwa maana kwamba ukiangalia ile mechi unaweza ukaita derby sasa, na tunayofuata ni Kariakoo Derby. Yani ilikuwa ni moja kati ya mapambano ya matajiri. Wapi Simba walifanikiwa kipindi cha kwanza? Kwanza unasifu ubora wa wachezaji wao kwenye kusoma mchezo, kutambua matatizo ya kiwanja na kuyatafutia majibu ama suluhisho ama majawabu. Role Never Tigere kama half space midfielder iliwapa faida Azam ndani ya dakika 6 za mwanzo. Wakanufaika pia Simba kufanya warm up dakika 3 baada ya Azam kufunga. Simba walibadilika kutoka 4-1-4-1 na kuja kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Kahata alivunja wingi wa kushoto ama winga wa kushoto na kuja kupunguza space ya Mkude kwenye kufanya transition ya Simba kwenye kukaba na kushambulia. Kubadili kwa plan kuwafungua Chama, Miquissone na Kanda, kufungua njia za mpira. Mzigo ukawa mkubwa sana kwa Showboy na Bryson kudhibiti maeneo ya kukaba. Wapi Azam walifanikiwa kipindi cha pili? Kitendo cha Chirwa, Obrey Chola Chirwa kuanza kukaba eneo la Mkude ukaipa nguvu safu ya ulinzi kujiamini na wakarudi mchezoni. Nilifikiri sabu ya kwanza ya Sioba, kocha wa Azam, ilitakiwa kumtoa Chilunda kabla ya Bryson. Matokeo ya ikiwa 2-2, Domayo angekuja kucheza mstari mmoja na Bryson na kumfungua zaidi Showboy, balance ya timu ingepatikana. Lakini sabu ya Dilunga ilihitajika mapema kabla ya Shaiboub. Simba ilihitaji kiungo mwenye mapafu ya kukaba, kuongeza nguvu katikati na ya kiwanja na kumleta Shaiboub. Bado ukiwa na Kahata, Chama na Miquissone, ilikuwa ni kuitesa safu ya ulinzi ya Simba. Sikushangaa sana zile vurugu za kina Nyoni kule nyuma wakati wakiwa wamesawazishiwa lile goli la wakiwa wamefungwa lile goli ambalo lilikuwa ni offside kwa mujibu wa referee, kwa maana kwamba alianza kulalamika Erasto Nyoni kwa kulalamikia wenzake kwamba ni uzembe aliofanya na mengine mbalimbali. Sikushangaa sana kwa sababu ya sababu ambayo mwalimu Sven alifanya, kwa maana kwamba kuingia kwa Shaiboub kulikuwa na matokeo mabaya sana, kwa maana kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye ni wa aina ya kina Shaiboub, ni aina ya kina Kahata, ni aina ya kina Miquissone. Kwa hiyo alikuwa na kazi nyingine ya ziada kuweza kufanya. Lakini Bruce Kangwa pengine ndiye mchezaji aliyekuwa busy zaidi kiwanjani ama kwenye uwanja. Bahati mbaya zaidi Tigere akawa haonekani alipohitaji msaada wa kukaba. Kama si ubora wake, viungo wa Simba wangeleta madhara makubwa zaidi katika lango la Azam Football Club. Lakini Kipagwile ni kama alichelewa sana kuleta maswali yake kwa Kapombe kwa dakika alizocheza. Alikuwa active sana. Nafikiri kama mwamuzi angekuwa makini zaidi alistahili kupata penalty pia kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo alimpeleka Shomari Kapombe. Yule ndiye Razak Abalora ambaye tunamfahamu. Bahati nzuri Azam wanayempenda ndio Azam anaowamaliza, acha tuachie wenyewe. Ni kwamba nimeona pasi kali sana ya Chama, nimeona ubunifu wa Kanda, lakini kwangu man of the match ni Jonas Gerard Mkude ambaye alikaba kwa nguvu, alikaba kwa kuhakikisha kwamba sio kwa kusuasua, lakini alikaba kwa kuhakikisha kwamba anapunguzia kasi kina Pascal CG wao ambaye alifanya kazi kubwa pia. Lakini Erasto Nyoni alikuwa kwenye utulivu mzuri sana licha ya goli alilolifunga, lakini alikuwa kwenye utulivu mkubwa sana kuhakikisha kwamba timu inapunguza pressure pale ilipokuwa inahitajika. Hayawi hayawi tuseme sasa yanakaribia kuwa Machi 8 ndo hiyo njiani, na salamu ndo hizi zenyewe zimetumwa na salamu za tumwa na zimetumwa kiuhakika. Mashabiki mbwembwe zao ni zipi hasa kuelekea katika pambano hili?
Mambo vipi?
Poa mzee, habari vipi?
Umepokeaje matokeo ya leo?
Bana, kwanza hii salamu. Alafu hii trailer picha Jumapili. Tunapiga mtu goli 7 Jumapili. Ila kwa sababu hataki kuongea sana kwa sababu bosi wetu anatuambia kimya. Mambo kama ulivyoona ule mpira wa Barcelona kuna Xavi, Iniesta, Busquets, kule juu kuna Messi, huku kuna Pedro, katikati kuna mtu mzima Xavi. Fundi Xavi Chama. Kosa kosa. Baba kosa kosa hizi. 5 tumeona huruma kwa sababu watani wetu tuko jirani nao. 5. Zaidi hapo 7. Yaani wajiandae 7. Simba damu. Bingwa 17 18 2020 kama kawaida. Back to back 10. Wasubiri.
Umetufurahisha kwa sababu mechi kwa saa kitoto hii.
Hii sio kama Nambao au Alliance. Hii ni mechi kubwa kuliko hata hiyo Yanga. Yanga sio timu. Timu hiyo hapo mpira chini, mpira wenye kueleka. Kwa maana hiyo leo uwezo tunaocheza leo, uwezo tunaonyesha leo, ina maana Yanga na kazi.
Unataka kusema mechi dhidi ya Yanga na mechi dhidi ya Azam ipi ni ngumu kwenu?
Ya Azam ilikuwa kubwa. Ya Azam ilikuwa ngumu. Yanga hamna kitu. Yanga anakuja kufanya show za mipira. Sisi tunacheza mpira. Yanga sasa hivi watu wa show. Sisi tunacheza mpira.
Katika siku ya leo mchezaji gani amekukosha zaidi kwa upande wa Simba?
Leo le Makonde tu. Leo Luis tu. Luis kanifurahisha. Mambo anafanya makubwa. Yaani Luis mambo anafanya ni makubwa na Chama uwezo wake na Chama ni mtu wa kawaida tushamzoea. Lakini mambo anafanya Luis wewe mwenyewe umeyaona. Na hata alipotoka Azam ndo amepumua. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaambia, tunarudia tena, hii timu sio ya ligi. Hii timu mabingwa barani Afrika. Timu hii sio ya ligi, mnaona. Na ndio maana mpaka leo tuna pointi 60 na ngapi? Na 8. Kuna timu ambayo imeshakuwa 60. Kwa maana hii uwezo wake ni mkubwa. Msifurahisha sisi na hizi timu zetu za ligi hapa. Hii timu mabingwa barani Afrika.